Shiza Ramadhani Kichuya gongeana kweli vyema na Dilunga, na kwa chini, mwamuzi anasema ni madhambi ameyafanya Kenny Ali Mwambungu. Wanafahamiana vyema sana Kenny Ali na Hassan Dilunga, dhahiri kwamba alikwenda akayafanya madhambi. Amekwenda kutenga mpira ule wa ikabu, tuone utazaa nini, sio mbali sana. Benjamin jaza ndani, chezo na utosi, mpira umenasa kwenye kamba. Alisafiri angani mlinzi na kiungo wa shuka Hassan Nassor Maulid akaucheza mpira ule na utosi, mpira moja kwa moja umekwenda kuzama kwenye kamba. Mashabiki wameamka na furaha mpwite mpwite baada ya mpira ule kupigwa ndosi ya maana kwelikweli, na umekwenda kucheza kwenye kamba. Kama kidonda cha mnyonge huponea kwenye umande, inawezekana dhahma ikawa imeanza mapema kwelikweli. Alisafiri Hassan Nassor Maulid akaucheza mpira ule na kichwa, ukaenda ukanasa kwenye nyavu ndogo kule kuku ambapo anatagia mayai yake na kuitanguliza KMC Kino Boys. Sasa Shiza Ramadhani Kichuya ndani ya kisanduku. Shiza anaitenga wapi kwa Boko? Boko amechelewa. Dilunga anaitenga tena. Oh, Hassan Dilunga HD ndani ya kisanduku. Dilunga babatiza mpira unakwenda nje, umezaa kona. Najim Benjamin Magulu nyuma ya mpira wa kona, unanyunyizwa ndani kule. Oh, namna gani mpira unachezwa bado. Mwamuzi anasemaje? Ameita kati ile. Hassan Nassor Maulid Abal Machezo piga ndoo ya maana kwelikweli, na mpira ule umekwenda kuchezwa ukiwa tayari umevuka mstari kwa tafsiri ya mwamuzi. Tazama kona nzuri kwelikweli, Abal Machezo kama vile aliugusa kidogo tu. Tuone hapa, mlinda mlango alijifunga mwenyewe, maana yake ni kwamba yeye ndo aliugusa mpira ule na mkono wake, lakini baada ya mazonge na kuzongwa zongwa na Hassan Nassor Maulid, mpira ule moja kwa moja unakwenda kuzama kwenye kamba. Picha nzuri kwelikweli ya mlinda mlango akiucheza mpira ule na mkono, lakini ukitazama mpira ni kwamba umevuka au la, ndio swali la msingi. Ukitazama kwenye engo hii sasa unaweza ukapata ukakasi kwamba ulizama ama vipi. Ukimtazama mchezaji aliyepiga kichwa, ngoja tuone vyema. Mchezaji aliyepiga mpira kwa kichwa alikuwa ndani ya mstari, alikuwa ndani moja kwa moja ya mstari. Mwamuzi ameita kati ile, mwamuzi.